Kwa hiyo mtu anayeota amekufa anajiota kabisa yuko hai na kwenye ndoto anajiona yeye, alafu na pembeni anaona maiti yake. Huyu mtu inawezekana kuna vifo vya aina mbili. Anaweza akafa kiroho, akapoteza mahusiano na Mungu wake. Kwa hiyo kama ukosana na Mungu wako kwenye mahusiano yenu, maana yake hakuna kitu unaweza kufanikiwa kama una mahusiano na Mungu. Kwa hiyo yana pili anaweza akawa hii mauti ni mauti ya ukweli, kwamba kuna mauti inakuja mbele yake. Kwa hiyo yeye anatakiwa angalie ile season anayopitia kwenye maisha yake. Inaweza kumpa jibu Mungu hapa anasema ni kufa kiroho. Kwa mfano anatenda dhambi. Kama unatenda dhambi, unatenda muovu, unafuata, unavunja amri za Mungu, ufuate sheria za Mungu, alafu unaota ndoto unakufa, maana yake Mungu anakuonyesha unakufa kiroho. Alafu pia ukiota ndoto umekufa, nyingine zinaweza kaa kweli ukafa. Kwa hiyo inabidi huyu mtu apate mwongozo ili kujua na msaada ili kujua hii ni kwa sababu ya dhambi, napoteza uhusiano na Mungu. Hii ni kwa sababu kweli kifo kinaweza kikatokea mbeleni. Kwa hiyo hiyo moja ni kati ya ndoto imegawanyika. Kuna ndoto hiyo ukiota inakuwa ni kifo kweli au kifo cha kiroho au kifo cha mwilini huu. Pia ndoto nyingine nzuri, nikwambia na ndoto nzuri au tuseme ndoto mbaya?
Na nzuri pia za kuwafurahisha watu.
Nzuri. Ukiota ndoto nzuri ni ndoto ile unayoota unanyeshewa na mvua.
Ah, hiyo ni ndoto nzuri.
Sky, ndoto nzuri sana hiyo.
Okay.
Sana. Yaani kati ya moja ndoto nzuri ndio hiyo ukiota unanyeshewa mvua. Yaani maana yake Mungu anakuambia katika haya majira mvua inayokunyeshea, kuna baraka zinakuja kwako.
Okay.
Inaweza kuwa baraka za fedha, inaweza kuwa baraka za ndoa, inaweza kuwa baraka za mtu anayelima akapata baraka kuni uzao wa ardhi anayefanya.
Yeah.
Inawezekana kuni masomo yake akafanikiwa sana, inawezekana kuni mahusiano akafanikiwa sana. Kwa hiyo ukiota ndoto una mtu aliyeota ndoto ananyeshewa na mvua, lakini mvua hii iko katika mara mbili. Na kuna nyingine ni mbaya. Kama aina ya mvua inatakiwa ajue mvua gani inamnyeshea.
Okay.
Kuna mvua ya mawe. Kuna zile mawe hizi kawaida huku tunataka, kuna mvua za mawe. Zile mvua za mawe zikiota zinanyesha, ile ndoto mbaya. Ile ni maana yake Mungu anaonyesha adhabu kwa ajili ya uovu unayofanya. Kwa hiyo ukiota mvua ya manyunyu haya ya mvua ya kawaida, aisee, kwa kipindi kwako kina baraka nyingi sana za Mungu. Kwa hiyo unatakiwa katika kipindi ukae vizuri sana na Mungu na utaona mkono wa Bwana.
Okay.
Kwa sababu mafanikio mengi utayaona katika kila kitu utakachokigusa, utaona unafanikiwa, unafanikiwa.